AFCON imeanza bwana. Mozambiki akimduaza au akimshangaza Egypt, lakini Cape Verde akimshangaza pia Ghana. Timu ya taifa ya Tanzania tunaenda kumvaa Morocco. Morocco yule ambaye ametoka kutufunga hapa goli 2 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa kufuzu michuano ya kombe la dunia. Tunaenda kwa namna gani kwenda kumvaa yule Morocco ambaye sisi hapa alituadhibu nyumbani?
Mbona umesema tunaenda kumvaa?
Lazima tukamvae kwa sababu hatuna namna. Yani vyovyote vile, kwa sababu hivi tunaenda kushiriki, tunaenda kujifunza. Kama tunaenda kushiriki au
Haujifunzi mpaka ushiriki. Mpaka ushiriki ndio unajifunza. Kile unachokipata unasema ah, okay, nimeishia hapa kwa sababu hii na hii, unafanya tathmini ndio unajua afu unatafuta solution. Pale kwenye solution ndio kujifunza kwenyewe.
Basi sasa kama tunaenda kushiriki, tunaenda kumvaa Morocco kwa sababu hatuendi kushindana.
Okay, mimi naona Morocco ni best side, ina advantage kwa sababu ni moja ya timu kubwa Afrika, ina quality players na tulicheza nao hapa game wakatufunga goli 2-0. Cha kufanya ni tahadhari kubwa sana ya kuingia nayo. Umeona? Najua kama Stars ikitokea imeifunga Morocco itakuwa story kubwa sana AFCON. Kubwa kuliko hata hizi mechi zilizotangulia. Ikitokea tumesare kwa Tanzania tu peke yake itakuwa kwetu kubwa sana. Umeelewa? Lakini ikitokea Morocco yeye ameshinda haitakuwa story, yes, kwa sababu ya quality alionayo. Kwa hiyo sisi tunachoweza kufanya ni kupunguza makali ya Morocco na kutumia weakness alionayo kupata aidha alama moja au kufanya surprise ya kumfunga kutokana yeye ametuzidi almost kila kitu. Kwa hiyo mimi shida ambayo ninayo ni kwenye concentration ya dakika za lala salama tukiwa tumekaba muda mrefu. Stars tumekuwa na changamoto ya kuruhusu magoli, yawezekana kwa sababu ya mchoko, yawezekana kwa sababu tunakuwa tunashambuliwa kwa pressure kubwa, wachezaji wanashindwa kuhimili, yawezekana kwa sababu ya kuchoka, sasa concentration inapungua zile dakika za 70, 75 kuendelea. Pale wapinzani huwa wakitutafuta tuna concede goli ambalo of course huwezi kusema ni rahisi sana, lakini goli ambalo tungeweza kuongeza umakini tukaliokoa. Umeelewa? Kwa hiyo hiko nakiona. Tumefanya hivyo dhidi ya Misri, tumefungwa goli la pili. Tumefanya hivyo dhidi ya hao Morocco, yes, wametuadhibu. Kwa hiyo concentration ni kwenye safu ya ulinzi sasa. Wameitwa wengi, wengine waandamizi, ni kazi ya coach kuona nani atafaa. Lakini kitu kingine kigumu sana kwa Taifa Stars kwetu kutengeneza nafasi za wazi za kufunga magoli. Sio nafasi half, angepewa angegeuka angempa yule, hiyo ni half. Ila ile ambayo unapewa either 1v1 na kipa umalizie au cross inapigwa kwenye eneo lako wewe umalizie kwa, imekuwa ngumu sana. Yes, kwa nadhani hiyo coach ana kazi ya kuona na isolve vipi sisi tupate magoli. Lakini kuna wakati pia tunapata chance hatumalizii, sasa imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo nadhani hivyo vitu vitatu coach anaweza akavitazama. Kwanza tujilinde kwa usahihi na kuokoa mapungufu ya zile dakika za mwisho kwa sababu ya pressure tunaopata. Lakini cha pili ni kwenye create chance za kufunga imekuwa issue. Tatu, hata zikipatikana chache tumekuwa tunakosa. Kwa hiyo vitu vitatu tukiweza kudeal navyo dhidi ya Morocco, basi Afrika inaweza kashangaa. Aidha sisi tupate sare au tumfunge Morocco mwenyewe, kwa sababu Morocco naweza kuita faida kwamba wenzake wametangulia. Majina makubwa kama Nigeria, wana wachezaji wengi Ulaya, wametoka sare. Ameona jina kubwa kama Ghana, bingwa wa zamani, amepigwa 2-1 na Cape Verde ambaye alikuwa apewe nafasi. Ameona bingwa wa muda wote wa Afrika kama Egypt ikiwa na Mo Salah kwenye form imelazimishwa sare ya bao 2 na timu kama Mozambiki ambayo kwenye zile timu zote za Afrika ni miongoni mwa timu za chini kabisa. Alafu Egypt ni miongoni mwa top 5 kule. Kwa hiyo na yeye yupo kule. Kwa hiyo anacheza na timu almost ukanda huo wa Mozambiki kusini mwa Afrika. Kwa hiyo yeye ni kwamba atajifunza kwamba okay, nisipoingia strong kwa mpango mzuri kumaliza hii game, kuna watu ambao wanaitwa underdogs wamejipanga kuja kufia uwanjani. Kwa hiyo inaweza ikawa mbaya kwake. Kwa hiyo yeye atajua hiyo itaongeza ugumu. Kwa hiyo nadhani concentration tunahitaji kuifanya kwa asilimia kubwa sana. Na sisi pia tunaweza tukawa tuichukue kama hizi za timu nyingine ambazo hazipewi nafasi, kama tuseme kama hamasa. Kumtazama Ghana na Cape Verde tuone okay, sisi ni Cape Verde tunaweza tukwenda kushinda. Tumtazame Mozambiki jirani yetu, sisi tunaweza kwenda kutoa sare na mtu yote. Tutazame alicheza na Guinea na Nigeria, tuseme sisi tunaweza kwenda kupata sare. Kwa hiyo Morocco atakuwa na hofu Kwa sababu hataki kupoteza, sisi tuangalie hamasa kutoka kwa hizi timu ambazo zilikuwa zinaitwa underdogs ambazo tunafanana nazo.
Okay. Morocco tunaenda kuivaa sasa hivi ni Morocco ile ambayo kwenye kombe la dunia lililopita tuliona makali yake ambayo alionyesha full mziki.
Yani full muziki.
Baada ya pale kama taifa tulikuwa tunaimba wimbo wa kuchukua wachezaji wale wanaocheza nje. Safari hii ni kama kile kilio chetu kimeitikiwa hivi. Wachezaji wengi sana ni mapro kutoka nje. Unafikiri advantage kwa Taifa Stars kwa hawa mapro ambao sasa hivi wameongezeka kwenye hichi kikosi inaenda kuwa ni ipi ukizingatia na ukubwa wa yule ambaye tunaenda kukutana naye?
Kwanza wao wanatupa tu ile experience ya kuwa nje na kupata ujuzi wa kucheza nje ya Tanzania ambao nchi yetu haina. Kuna baadhi ya wachezaji wanacheza nje wametuongezea kitu. Mfano Haji Mnoga anacheza eneo la beki wa kulia, anaweza kucheza kimkakati winga wa kulia, lakini yule ambaye anazuia zaidi tumemwona akifanya hivyo. Anaweza kucheza kiungo wa kati, ni maeneo anaweza kucheza beki wa kati, almost nafasi nne. Kwa nini? Ana uwezo mzuri wa kupick order, kwa sababu anacheza Ulaya, England. Kwa hiyo kupokea mafunzo kwa lugha ile ile na kumfanya acheze kwa kuelewa imemsaidia. Ni mtu ambaye anaweza akaongeza hicho kitu kwenye Taifa Stars na nimeona anakuja vizuri na watu wanamappreciate. Mfano Novatus Dismas, Shakhtar Donetsk ya Ukraine, anacheza Champions League. Ni mchezaji ambaye sasa confidence yake ina grow. Namna yake ya kucheza mpira unaona ni tofauti. Fighting spirit yake na uwezo wake wa kubelieve kwamba leo tunaweza tukashinda, kuipigania timu, haya ni mawazo ya kimapinduzi. Yeye anayo. Ilikuwa ngumu sana kuyaona haya akiwa Biashara United Mara au kupita Azam kumwazia hivyo. Lakini leo yuko Shakhtar Donetsk, tunajionea amekuwa mmoja mchezaji muhimu na anacheza nje, si ndio? Lakini yupo Somebody Tarik anacheza winga, alikuwa anazungumzwa sana kwenye mechi iliyopita. Ana zile nywele za kudondoka. Ni mtu ana drag defenders, anaingia, anajaribu kufanya vitu. Ile mentality ndio tofauti kubwa sana ya wachezaji wanaocheza nje ya Tanzania na sisi na wale wanaocheza Tanzania. Uthubutu ile kuandaa kushindana ndio tofauti kubwa naona hiyo ambayo wale wanatuletea kwa utofauti. Lakini pia ukiwatazama the way ambavyo wanatoka timu nyingine, hata mpinzani sasa anaweza akasema okay, hawa na watu wanatoka nje, ngoja tupay attention. Inatusaidia na sisi kutengeneza hofu fulani kwa watu tofauti na ambavyo wanatuona walivyokuwa wanatuona kipindi cha nyuma. Nadhani hivyo vitu wanatuongezea kwenye timu.
Okay. Bana tumalize swali la kizushi. Kundi litaendelea kubaki vile lilivyo linavyosomeka sasa hivi ama kuna surprise yoyote tuitegemee kwa Taifa Stars?
Ukishaita neno surprise, maana yake kwenye uwezo wa mwanzo iko kitu hakiwezekani.
Okay.
Kikitokea ndo mshangao. Ndio maana hata wewe umetumia neno surprise. Kwa hiyo naweza nisiseme kubaki vile vile, lakini unaweza kudiriki kusema Morocco wana nafasi kubwa kuliko wengine watatu waliobaki, lakini Zambia na DR Congo na sisi tunawania nafasi ya kwenda na Morocco. Naweza kuiweka hivyo. Yes.
Basi sawa, tukutane sijui uwanja gani unaitwa ule bana. Tukutane bana kesho kutwa katika kuiombea Taifa Stars. Mimi ninaamini Taifa Stars itashinda hii game. Wewe unasemaje?
Imani sio shida. Mimi naweza nikaamini wanashinda pia vile vile. Lakini sasa issue ni kwenye walisema nataka tu yani mimi niseme niombee ishinde. Imani ni jambo moja. Mimi naiombea ishinde.
Okay.
Umeelewa? Mungu anaweza sasa. Tunaweza tukashinda.
Basi sawa. Bana mimi nikushukuru.
Maana imani sio tatizo. Shukrani.
Bwana, nilikuwa na Abissay Stephen hapa, tumezungumza mambo mengi sana ya kimichezo. Kikubwa wewe tufuatilia kupitia peji zetu za social network huko Instagram, TikTok, YouTube, lakini pia kwenye akaunti yetu mama ya YouTube channel yetu Kishamba Media. Endelea pale kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na mambo mengine kadha kadha, ili uweze kujipatia habari hizi za kimichezo, uchambuzi wa kina kuhusu mambo yote ya kifootball na mambo yote ya kimichezo. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcap na hii ni Kishamba TV.